Haleluya. Niko mjini katikati and really kusema ukweli, yaani kuna wakati unafikaga unaona kana kwamba mwili hautaki, lakini kwa sababu nina wito wa kuambia watu ukweli, ndani yangu ninaona ule moyo wa kutaka kuambia watu ukweli na kuwaeleza pasipo kuchoka, ijapokuwa mwili wangu unagoma, lakini ninaulazimisha. So tena kuambia watu katika mapenzi ya Mungu yale ambayo Mungu mwenyewe anaona kwamba ni sahihi kwa wakapate kusikia. Haleluya. Nipe nguvu e Bwana. Sifa na utukufu ni za kwako. Haleluya. Inafika wakati sasa nataka nipaze sauti, lakini nashangaa sauti yenyewe kama inataka igome, kana kwamba mwili hautaki. Hallelujah. Okay, let's do this. Do this for Christ Jesus. Hallelujah. Ndugu zangu, haya yote ninatafuta ile nguvu ya kuanza kuongea. Yaani mwili unagoma, lakini nasikia ile wito, inabidi tu nifanye kitu. Okay. Let's do this. Okay. Watanzania, Yesu Kristo anakuja hivi karibuni wapendwa. Yesu Kristo anakuja hivi karibuni. Jiandae unaisikia sauti hii, kwa maana Mungu wako anakuambia ipo siku tutasimama mbele yake na kutoa hesabu ya matendo yetu. Mtanzania, sikia neno la Mungu wakati Mungu anakuambia kupitia watumishi mbalimbali. Mpokee Yesu Kristo, kwa maana ndiye njia pekee ya kwenda pale panapoitwa mbinguni. Si ajabu kusikia kuhusu vitu vingine, lakini watu wanaposikia kuhusu habari za huyu Yesu Kristo, watu wengi wanaingia katika hali ya kudharau, kwa sababu wanaona mwenendo wao ama maisha yao tayari yako sawa mbele za uwepo wa Mungu. Upendo ndio huu, mtu anakueleza kwamba unapaswa kujirekebisha kabla ule muda haujatimia. Na jinsi gani Mungu alivyokupenda wewe na mimi, ametutolea sadaka ya pekee ambaye ni Yesu Kristo. Yule Mungu anatuwekea njia ya kwenda mbinguni kwa wepesi kabisa, akituambia njia pekee mimi na wewe kuingia mahala pale pa furaha za milele ni kwa kupitia Yesu Kristo. Mpendwa, ninakwambia haya nikiwa katika kukupenda, nikijua kwamba ninachokwambia kina faida kubwa kwako endapo ukajinyenyekeza na kujishusha. Yule Mungu aliye mbinguni ambaye unaojiona yaweza kuwa haustahili kuwa karibu naye, amesema yuko tayari kukusamehe. Amesema yuko tayari kusahau dhambi zako zote. Anachohitaji ni wewe tu umpokee huyu Yesu Kristo. Anayekupenda atakwambia ukapate kutengeneza mwenendo wako, na huu uwe kama upendo kwako unaipita ama uliopo katika mazingira haya. Nikikwambia kwamba tunapaswa kujitengeneza kabla hatujafika kusimama mbele za uwepo wa Mungu. Na siku hii ya leo, hii ni fursa Mungu anatupatia ya kutengeneza kabla ya ule muda kufika. Ninachokiomba, huyu Mungu aliyekupa pumzi leo akapate kufumbua macho yako kwako ambaye bado haujaamini katika huyu Yesu Kristo, ukapate kujua na kutambua ya kwamba katika kufika pale paitwapo mbinguni ukapate kumpokea huyu Yesu Kristo. Mungu aliye mbinguni anatupenda sote wa Tanzania, lakini huyu Mungu anataka utakatifu.
Haleluya. Okay, hapa nimejipa kickstart ya kuanza kuzungumza na watu sasa. Okay. Yesu Kristo amesema ndiye njia pekee ya kwenda mbinguni. Yesu Kristo ndiye amesema yeye ndiye njia pekee ya mimi na wewe kuingia pale panapoitwa mbinguni. Unaposikia sauti hii, unapaswa kujua kwamba unapendwa na Mwenyezi Mungu. Asiyekupenda mpendwa atakwambia uende ukafanye vitu visivyompendeza Mungu. Lakini mpaka watu wanapata ujasiri kutembea, kupaza sauti zao, kukwambia kuhusiana na huyu Yesu Kristo kuwa alikufa kwa ajili yako, hakika Mungu amekupatia fursa ya kutengeneza mwenendo wako. Kuna wakati utafika mpendwa, sauti za watumishi wa Mungu hutozisikia. Wakati huo mpendwa, yule Mungu aliye mbinguni aliyekupa fursa leo ya kupumua, atakapoamua kuchukua hiyo pumzi ndani yako, mahala pale ndio utakuja kujua kwamba Mungu alikupa maisha haya ukapate kujirekebisha na kujitengeneza. Mtanzania unayesikia sauti hii, hii ni upendo. Huu ni upendo ambao Mungu anauwasilisha kwako. Kuna wengine wanasimama na maspika huku barabarani, kuna wengine wanapita na vipeperushi, wengine wanakwenda kwenye maredio wanakutangazia huyu Yesu, si kana kwamba hawajielewi, si kana kwamba wamechanganyikiwa akili. Wanakupenda, wanapoteza mida yao, wanapoteza sauti zao kukuambia ule upendo ambao Mungu aliufanya kwa ajili yako. Nakwambia mpendwa, yule Mungu ambaye amekupa wewe fursa ya kupumua, unaisikia sauti hii, anakuambia rekebisha mwenendo wako. Leo hii utakuwa unajiona uko sawa unapotoka, unapoishi kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini siku ile utashangaa ya kwamba kumbe leo hii ambayo ni siku unasikia sauti hii, Mungu anakupa fursa ya kufanya toba. Na yule Mungu kwa namna alivyokuwa na upendo anakuambia hata kumbuka chochote kile utakapoamua kufanya toba iliyo kamili. Watu wengi sana wanahisi ya kwamba Mungu anakumbuka makosa yao. Watu wengi sana wanaamini ya kwamba Mungu aliye mbinguni anakaa katika kutazamia makosa yao. Hapana. Utakapoamua kumpokea huyu Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yako, anakuambia katika neno lake hatokumbuka, hatokumbuka katika kile ulichokitenda kilichokuwa kinyume naye. Yesu Kristo leo hii anakuita. Yesu Kristo leo hii Mtanzania anakuita, anakuambia njoo kwangu. Ni wangapi uliosikia wameponywa kwa hili jina la Yesu Kristo? Ni wangapi uliosikia maisha yao yamebadilishwa kwa huyu jina, kwa huyu Yesu Kristo? Nikwambie ukweli, hata mimi niko mahala hapa ninajivunia huyu Yesu, nikijua aliponitoa ni mbali, na kama vile alivyonibadilisha mimi, anaweza kukubadilisha wewe pia. Yesu Kristo anakuambia njoo kwangu wewe uliyelemewa na mizigo, nami nitakupumzisha. Ni wengi walioponywa kwa hili jina la Yesu Kristo, na ushuhuda unao. Ni wengi waliookolewa katika majanga kwa hili jina la Yesu Kristo, na ushuhuda unao. Usiufanye mgumu moyo wako unaposikia habari hizi za huyu Yesu Kristo. Cha msingi kwako wewe unayesikia sauti hii, kuwa mnyenyekevu katika kile ambacho Mungu anatamani ufanye. Mpokee huyu Yesu Kristo kabla ule wakati haujafika tutakaposimama mbele za uweza wake. Haleluya.
Haleluya. Nipo mjini katikati na kwenda kuwasiliana na watu kuhusiana na upendo wa Yesu Kristo. Nia na madhumuni watu wakapate kuweza kujua yaliyo mapenzi ya Mungu. We do this, yani tunafanya hichi kwa ajili ya upendo. Tunafanya hichi kwa ajili ya upendo wake yeye peke yake. Haleluya. Haleluya. Mtanzania unayesikia sauti hii, Mwenyezi Mungu ametutengenezea njia ya kuingia mbinguni, na ile njia ya kwenda mbinguni ametuambia ni Yesu Kristo peke yake. Nikwambie ya kwamba isingekuwa huyu Mungu ambaye amekupa pumzi wewe leo katika nafasi uliyokuwa nayo, usingekuwepo mahala hapo. Usijidharau ya kuamini ya kwamba Mungu hajapendelea wewe ukapate kuwa katika nafasi uliyokuwa nayo, kwa maana yule Mungu aliye mbinguni anaelewa ya kwamba katika nafasi hiyo hiyo, hali hiyo hiyo ya maisha uliyokuwa nayo, alijua ya kwamba ni sahihi kwako ukapate kumgeukia huyu Mungu aliye wa kweli. Baba yako aliye mbinguni anakuita. Baba yako aliye mbinguni anakuambia, mwanangu njoo. Anakuita akisema ya kwamba nimetoa sadaka kwa ajili yako. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nakwambia kama upendo, ninakwambia kama rafiki, kama kijana, kama mtoto, ya kwamba njia yako ya kufika pale panapoitwa mbinguni ni kwa kupitia Yesu Kristo pekee. Mungu alionyesha upendo wake kwako katika namna ya kumtoa sadaka mwanaye. Nikikwambia leo mwanao wa kwanza umchukue ukamchinje kwa sababu ya mtu mwingine, ukaruhusu apigwe kwa ajili ya watu wengine, uruhusu akapate kuangamizwa, kupigwa viboko kwa ajili ya watu wengine, kama mzazi utakasirika, kama mzazi hutokubali mwanao apigwe kwa ajili ya watu wengine. Lakini tazama upendo wa Mwenyezi Mungu, amemtoa Yesu Kristo aliyempenda, amemtoa Yesu Kristo aliyempenda kutoka ndani yake, afe akiwa hana kosa lolote, ili mradi mimi na wewe tusamehewe. Na huu ni upendo wa namna gani mpendwa? Na huu ni upendo wa namna gani Mungu atuonyeshe? Mungu aliye mbinguni anakuambia dhambi zako zote uzitendazo, makosa yako yote uyatendayo, kila kitu ulichokifanya ambacho unakiona mbele za Mungu umemkosea, Mungu aliye mbinguni anakuambia katika kumpokea Yesu Kristo hakuna kosa hata moja litakalokumbukwa. Na huu ni upendo ninauwasilisha kwako. Huu ni upendo ninaouwasilisha kwako, kama vile alivyonibadilisha mimi, kama vile alivyoweza kunitoa katika shida mimi, kama vile alivyoweza kunisamehe mimi katika makosa yangu. Anakuambia wewe ya kwamba ukijinyenyekeza, ukajishusha, atakuwa radhi kusamehe yale yote. Ndugu yangu, twende mbele, turudi nyuma. Ipo siku hapa duniani tutaondoka, na siku ile tutakapoondoka ni mahala gani tutakapoishia? Kuna mahali panaitwa mbinguni, na Mungu aliye mbinguni anasema kwamba Yesu Kristo ndiye njia pekee. Lakini huyu Mungu amepaweka mahali panaitwa Jehanamu. Mahala hapa panapoitwa Jehanamu, huyu Mungu aliye mbinguni hakupaumba kwa ajili yetu.
Mungu ametengeneza mbingu kwa ajili yetu, lakini sisi tunafanya maamuzi, aidha tuingie ama tusiingie, na maamuzi hayo yapo katika YESU KRISTO. Maamuzi hayo ya mimi na wewe kuingia mbinguni yapo katika YESU KRISTO pekee. Utakapompokea huyu Yesu na kuishi katika utakatifu, ukaweka kando dhambi, ukaweka kando uzinzi, ukaweka kando uongo, ukaweka kando kwenda kwa waganga, ninakwambia katika huyu YESU KRISTO kamwe hutokuja kujutia, maana ni upendo wa Mwenyezi Mungu aliodhihirisha kwetu. Ikiwa ndugu yangu unaguswa na neno hili, ikiwa ndugu yangu unaguswa na neno la Mungu ambalo watumishi wake anakuletea mara kwa mara, ya kupasayo kufanya ni kumtafuta mtu ambaye atawasilisha, atakuunganisha na huyu YESU KRISTO. Na hata sasa ikiwa unaguswa na neno hili kwa kumpokea huyu YESU KRISTO, ninakusihi mtafute mtumishi wa Mungu akapate kukuongoza kwa YESU KRISTO. Mwambie niko tayari, mwelekeze, mwambie niko tayari kumpokea huyu Yesu katika maisha yangu, na ninakwambia hutojutia, kwa maana yeye mwenyewe ametuambia hatutojutia. Haleluya. Oh God.